Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akhi al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kipindi chetu Liannani Uhibbu. Liannani uhibbu, kwa sababu mimi ninampenda. Na hichi kipindi sehemu kubwa ni kuzungumzia maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo itakuwa ni sababu ya kukuvutia maisha haya ukampenda kiumbe huyu ambaye ni wa kipekee. Kipindi kilichopita tuliangazia jicho la Mtume wa Mwenyezi Mungu lilivyokuwa linaona muono wa ajabu na lilikuwa linaangalia mbali katika mazingira ambayo ni ya kushangaza. Jicho la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukagusia kwamba jicho lake lilikwenda mpaka kuzungumzia masala ya kiafya, ambao na kuwaona baadhi ya vidudu vijidogo ambao zama hizo ilikuwa watu hawawezi kujua kwamba vinaonekana vipi. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akawatangulia watu pamoja na kushufu zao, tishafi zao walizokuwa wamezifanya zimekuja baadaye kuchelewa mno. Na leo biidhnillah, ndugu yangu mtazamaji, napenda niangazie kufanya ni muendelezo wa sehemu ambayo tuliishia katika kipindi chetu, kuangazia Mtume wa Mwenyezi Mungu namna gani anavyozungumzia muda ambao umetangulia, jicho lake linavyozungumzia mustakbal wa dunia, mustakbali wa binadamu, mustakbali wa jambo analolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii itakupelekea mtu muheshimu, itakupelekea kumpenda, utakupelekea umuone kwamba huyu kweli ni Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi fil Bukhari, hadithi ambayo katika Sahih Bukhari, kuna mmoja katika baadhi ya mtu ambaye ameingia kwenye jeshi la Waislamu akionekana yeye ni kama vile min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, akipambana na alikuwa shujaa sana, akapambana ikawa kila ambaye anayemsimamia katika maadui zake ambaye si Waislamu ilikuwa humkata kichwa. Mwisho akaambiwa, ya Rasulullah, unzur ma yasna'u fulani, Mtume wa Mwenyezi Mungu angalia anavyofanya fulani. Qala sallallahu alaihi wasallam, huwa fi nar, yule ni motoni. Ya Rasulullah, unzur ma yasna'u fulani, angalia anavyofanya fulani. Qala sallallahu alaihi wasallam, huwa fi nar, yule ni motoni. Mwisho yote kweli, baada ya kupata majeraha makubwa, akazungumza maneno ya kuonyesha kwamba si Muislamu, kilichomleta ilikuwa ni kuja kuwahami jamaa zake tu, alafu akajiua. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anni rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Haya sijayafanya kwa matamanio yangu, isipokuwa nimetambulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jicho lake linaangalia mbali mno, limeangalia maisha ya mtu baadaye atakuja kuwaje, limetazama maisha ya huyu mtu mwisho wake atakuwa vipi. Ikhwa Islam, ndugu mtazamaji, nikizungumzia kwa nini ninampenda, liannani uhibbu, kwa haya matukio ambayo ninayoyataja ya maisha ya kuweza kuona mbali. Mtu akiwa anaona mbali na analotabiri linakuwa, huyu mtu anapendwa. Nabiullah Yusuf alipendwa na akakubalika na akapewa cheo na mpaka akaruhusiwa kuja kuleta familia yake nzima nchi ya Misri, ikajengewa majumba wakakaa na wakawa na heshima kwa sababu ya kutabiri ndoto, alafu ndoto ikawa hivyo. Hivyo hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam si masala ya kutabiri ndoto, ni kuutabiri ulimwengu vile ulivyo, alafu ikawa anakutangulia katika lile jambo alivyozungumza, ikawa ndivyo ambavyo ilivyokuwa inavyojitokeza. Ndugu yangu mtazamaji, Nazungumzia ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu ana uzuri wa kimaumbile, ana tabia njema, lakini mawazo yake, taaluma yake ndogo, lakini sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo mpaka mimi katika msemo ambao nitaukariri sana ni msemo wa huyo Al-Bahith al-Faransi ambaye jina lake ni gumu kiasi fulani, akizungumza akisema kwamba lau kana Muhammadu hayya, lau Muhammad angekuwa hai, la halla mashakila al-alam, angeondosha matatizo yote ya dunia. Wa huwa yashrabu finjano, kawa naye anakunywa kahawa tu bila ya kupata shida. Kwa nini? Mwenyezi Mungu alivyokuwa afanya kichwa chake ni kichwa maalum, kwa sababu huletewa ufunuo kutoka mbinguni na Khaliqus samawati wal ardh, aliumba mbingu na ardhi. Ndugu yangu mtazamaji, liannani uhibbuhu, na ndio maana nikampenda, na nikizungumzia nadharatu lilmustakbal, namna gani anavyotazama mustakbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya vitu ambavyo ni vya ajabu kavisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, asema hakitosimama kiyama mpaka umati wangu uje utoe maadin, lakini watayatoa madini hayo shirarul khalq, watayatoa viumbe waovu. Hadithi yao kama qala sallallahu alaihi wasallam, bimaana dunia itaendelea mpaka watakuja kuyatoa madini, lakini madini hayo yatakuja kuchimbuliwa na shirarul khalq, na watu viumbe waovu kabisa ukiwaangalia. Baadhi ya wanazuoni kuichukua hii hadithi hii kuitazama, Mtume Mwenyezi Mungu analenga madini gani? Analenga kitu gani? Mwisho wa yote wakaja wakasema inawezekana Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuwa akilenga madini ambayo ni mafuta ya diesel na petroli, sababu kila nchi ambayo mafuta yale yameonekana yapo, wanakuja kuyatoa ni watu ambao hawana dini. Na Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza kwamba madini haya yatakuja kutolewa na watu ambao sio wema, wanawazuoni wakayatafuta kama ni dhahabu au nini, mwisho wakaja kuta kwamba ni mafuta ya petroli na diesel. Nchi zote mafuta haya chimbuko lake, kutolewa kwake, yametolewa na hawa watu. Elimu hiyo wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi almushahid, qala sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli nar lam arahuma, makundi mawili yataingia motoni sijayaona. Jicho lake linazungumzia mambo ambayo Mtume Mwenyezi Mungu hajayaona, mustakbal. Walidhalika uhibbu. Na ndio maana jambo akalisema Mtume Mwenyezi Mungu usiwe na shaka nalo, uzidi mapenzi kuona kwamba ni jicho ambalo linawatazama mbali. Sinfani min ahli nar, makundi mawili yataingia motoni, lam arahuma, sijayaona. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, qaumun ma hum siyatun kaadhnabil baqari yadribuna biha nnas, watakuja watu ambao wana fimbo ndefu kama mikia ya ng'ombe, itakuwa wanawapiga watu kwa dhulma. Thumma dhakara wa nisaun kasiyat, watakuja wanawake wamevaa nguo ariyati, lakini wako tupu. Mumilati mailati, wakitembea huku na maringo. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti, watakuwa na vichwa vikubwa vimefanya nundu kama za ngamia. La yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawatoipata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, harufu yake itapatikana kadha na kadha. Tukiwa mtazamaji, haya Mtume Mwenyezi Mungu aliyeyazungumza kwa kusema nayazungumza sijayaona, lakini yatatokea, yakatokea kama vile alivyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ishara ya kuonyesha elimu yake kubwa, akili yake kubwa, ni kiumbe wa kipekee ambaye anastahili kupendwa. Walidhalika uhibbu, ndio kama mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema kuhusu watu watakaokuja wenye fimbo kama mikia ya ng'ombe kwa urefu, wakiwapiga watu kwa dhulma, hawa watu wamejitokeza. Koloni mbalimbali zilizoingia katika nchi mbalimbali zikawatesa watu na bakora zilizokuwa nazo. Anatembea mtu ana bakora, ishara ya utumwa. Mtume Mwenyezi Mungu akasema sijawaona katika maisha yangu, lakini watakuja. Na kweli wamekuja, na baadhi ya maeneo wameondoka, na baadhi ya eneo mpaka leo bado wapo.
Kisha akasema kutakuja wanawake wamevaa nguo lakini wako tupu, na itakuwa wanatembea kwa maringo, na watakuwa wanapenda kujifanya wana nywele nyingi, kupiga vitu gani huko, sijui kuna vichana, sijui help me, sijui vitu gani, mtu anajifunga maji nywele apate kuonekana kama vile ana kichwa kikubwa, ana nywele nyingi. Mtume akafananisha vichwa vyao kama na nundu za ngamia, wamejaa. Hili ni jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhi almushahid, ukhti almushahida, jicho la Mtume wa Mwenyezi Mungu Allah kalisifu mazagha albasaru wa matagha. Elimu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu imefika mbali kuzungumzia vitu ambavyo hajaviona. Mara nyingi sana mtu inawezekana unamkubali kwa vitu anavyoviona, lakini kuzungumzia vitu ambavyo havioni, hawa watu wana heshima kubwa. Na ndio maana mtu tu anatumia elimu ya majini na uongo anapewa heshima. Je, Mtume Mwenyezi Mungu ambaye anazungumzia kutokana na wahi, nuru minas samaa. Akhi mushahid, wakati nimekuta tumefikia tamati ya kipindi chetu. Mwanzo wa kipindi hichi ndiyo kufungua kipindi kingine. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.